Mwaka huu kuna makundi ya watu wawili uyafute kwenye maisha yako kabisa. Kuna watu ambao mwaka huu sio levo yao kuongozana na wewe. Kuna watu ambao lazima uwakatae kabisa mwaka huu. Aina za watu wangapi? Wawili. Yaani nitakutajia makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao waoga, wanakutisha. Ukitaka kujenga wanakuogopesha. Oh, kujenga ni gharama. Ukitaka kufungua biashara, hutaweza, hutaweza. Hata kama ni ndugu, oh, ukoo wetu sisi sio wafanya biashara, huwezi biashara. Yaani ukitaka kufanya kitu cha maendeleo ukiwashirikisha tu wanakutisha, yaani wanakuvunja moyo kabisa, unakuwa ni mtu ambaye tena hujiwezi tena. Watu hawa mwaka huu piga chini, chana nao kabisa. Watu wanaoleta hofu, sijui oh, pale umepanga kuna wachawi wengi, kwa hiyo hama. Hivi utakimbia wachawi utaweza wewe? Hivi utawakimbia watu utaweza? Oh, pale kuna maneno, kwa hiyo hama. Hakuna mahali ambapo hakuna maneno, kwa sababu chakula cha wanadamu ni maneno. Kwa hiyo usihame kwa sababu watu wamekwambia eti hapo kuna maneno, wanakutisha tisha. Marafiki wanaokutisha, marafiki wanaokutengenezea mazingira ya kuogopa, achana nao kwenye mwaka huu, achana nao kabisa. Mtu wa pili mwaka huu ambaye hutakiwi kwenda naye, yaani mtu wa pili mwaka huu ambaye hutakiwi kwenda naye ni mtu ambaye anaogopa watu, ni mtu ambaye ana hofu maisha yake, ana wasiwasi, kila anachofanya anatamani akaulize mahali fulani. Yaani yeye hana ndoto yake hata hii moja, anataka ndoto za kupewa. Watu hawa sio wa kwenda nao mwaka huu, watakuchelewesha, watakuchelewesha.